Rafiki yangu, ni sehemu ya 4 ya mafundisho bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunapomalizia, naamini Mungu atazungumza nawe kwa namna tofauti kabisa. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa. Amen.
Unajua kama mafundisho manyonge ina attract the enemy to destroy you. Ndio maana kuna mafundisho ni mabaya, nasema ni mabaya kuliko tabia mbaya. The moment unapofundisha, actually una attract the devil to destroy people. Ni milango ya adui kuathiri watu. Mafundisho. Mafundisho. So kwa sababu wamefundishwa mafundisho, kwa mfano, when you teach the law, sin consciousness, watu wanatengeneza mazingira ya kuvamiwa na mapepo kirahisi. Sijui kama unaelewa, eh? Kwa nini? Kwa sababu they always see God is against them, God is doing something, devil anatake advantage. Ili useme this can be God. Mungu ananifundisha patience na anakupa ugonjwa ili akufundisha nini? Unyenyekevu. So Mungu anataka kunipima, ananijaribu. Kwa Mungu anakuletea na unachukua fundisho kwa nani? Kwa Ayubu. Naona hamanalo bila kusoma mpaka Ayubu 42. Unakoma anasema Mungu anataka kuniambia nini? Jamaa anachochea tu. Sasa Mungu ananiambia nini hapo? Baada ya kusema toka pepo. Sema ngoja bwana. Mungu kwa nini umeyaru? Tuache kwanza hiyo. Kwa hiyo instead of using authority, you are now unasema una plead with God. Una plead, unamwambia Mungu angalia. Najua kuna kitu unanifundisha. Nifungue macho nione. Mwezi wa kwanza nataka kufunguliwa, nipe macho nione. Utaona. Chini. Nasema Bwana ametoa. Tutatumia mistari ya Ayubu tena. Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hatari sana. Kwa hiyo there is like when you grow, you judge things, is it right? Is it according to the plan of God? Not is it sin or not sin? You grow from that. Kwa hiyo kuna vitu si dhambi, lakini you don't do because you mature now. Is it a plan of God? Mungu anataka tufanye hivi wakati huu. Sawa? Ngoja niulize, hili ni jambo, hii ni dhambi? Tukiuliza kama tumeuliza kama watoto, hii ni dhambi? Yes, she lied. Okay. Hili ni jambo sawa alilofanya? Yes. Kwa tunaangalia usahihi now based of is it the work of love? Yeah. She was protecting the lives of people. Now, that's another kind of thinking. Sasa ukija hata kwenye positivity, jambo ambalo si dhambi, there are still things I don't do even if it's not sin. Si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo una mature, you look things kwenye wider perspective ya sin or not sin. Sawa eh? Kwa hiyo anasemaje? Akawaficha akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Uongo namba 1. Ikawa kama wakati wa kufunga lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka. Uongo namba 2. Wala sijui walikokwenda. Uongo namba 3. Wafuateni upesi, kawapoteza. Maana mtawapata. Uongo namba ngapi? Maana hakika hawatawapata. 6. Asemaje? Lakini yeye alikuwa amewapandisha wapi? Darini. Akawaficha kwa mabua ya kitani. Sijui kama atakuwa anawashwa huko kwenye mabua, sijui. Aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Huyu mama. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango ili wasitoke, kama wako ndani wabaki ndani. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini. Angalia alichofuata. Akawaambia wale wanaume, mimi najua. She had something. Mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Najua. Yuko persuaded tayari, eh? Yeah. So kilicho move afanye hivyo, anajua. Anasemaje? Nchi hii ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana, angalia, tumesikia. Imani huja kwa jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu. They have the story. Lakini ile story kwake ili develop faith. Ile story kwa wengine develop hatred. They wanted to destroy. Angalia. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Jordan, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. 11. Mara tuliposikia hayo mioyo yetu fanya nini? Iliyeyuka. Wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, angalia confession, Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Kwa ijapokuwa nchi yao ina masanamu, she believed in God of Israel. Umeona tayari? Kwa hiyo tunajua kilichotangulia kweli ni kwamba alikuwa anatafuta muamini Mungu anavyo confess hivi. Oh, she believed. Angalia anachosema. Anasema kwa hiyo nimewatendea hisani. Anasema basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani ya kwamba nanyi, anatafuta kuokolewa hapo eh? Si ndio yatamuokoa nani? Sawa. Nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake, na vivyo vyote vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Muona kuokoa eh? Imani ile itamuokoa specifically mbele ya Wayahudi, sio mbele ya Mungu. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamwitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tukakutendea kwa hisani na uaminifu. Tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Anasema 15, ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Umeona eh? Okay, let's describe that. Alidu ili amwamini Mungu, au alifanya kwa sababu alishasikia akaamini na alijua huu mji umeshachukuliwa. So she was responding to faith. Iko sawa eh? Kwa this is a perfect response ya faith. Kwa Rahabu alivyofanya ni kwamba wote walisikia, wapinzani wote wa Israeli walisikia, wenyeji wa nchi walihitaji kupigana, lakini Rahabu alitaka nini? Aliamini. So two different responses. Aliamini Mungu atawasaidia Waisraeli kushinda. Sawa, tunaweza kusema Mungu alikuwa anaona tayari moyo wa Rahabu hata kabla wapelelezi kuja. Eh? Yeah. Alikuwa anaona tayari moyo wa Rahabu. Lakini naomba niulize, wale wapelelezi wangejuaje moyo wake? Yeah. Kwa alifanya tendo ku describe what is in their heart. Kwa tunaweza tukasema, kwa hiyo Yakobo anasemaje? Ikiwa unayo imani, basi onyesha imani yako kwa matendo, na usiache imani yako ikose kuzaa au itwe iliyokufa. Tunaweza tukasema ijapokuwa wokovu sio kwa matendo, lakini wokovu unatakiwa uonyeshe matendo. Iko sawa eh? Ijapokuwa hatuokoki kwa matendo, lakini aliyeokoka tunategemea awe na matendo mazuri. Iko sawa? We are not saved by works. Ngoja niseme Kiingereza, labda nitaisema vizuri. Sawa eh? Nimekosa nilichokuwa nakitafuta. Nisema hivi, we are saved by faith. Alafu alisema Martin Luther, we are saved by faith alone. Tuko sawa mpaka hapo eh? But faith that saves does not come alone. Narudia tena. We are saved by faith alone. But the faith that saves does not come alone. Ndicho anachomaanisha James. Yakobo anamaanisha hivyo eh? Kwa hiyo Yakobo anamaanisha kwamba ni kweli hatuokoki kwa matendo, lakini imani iokoayo haiji peke yake. Inakuokoa alafu inakuachia nini? Matendo. Mnakumbuka kwenye Efeso 2:8 hadi 10, tuishaga 9, leo twende 10 kwa sababu 10 ni matendo. Sasa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 5 unasemaje? Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu.
10 nasemaje? Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Matendo yametajwa sasa, eh? Lakini kwanza tuliumbwa katika Kristo. Kwa hiyo nasema in God design of a new creation, he designed with the capacity to do good works. Kwa hiyo good works ni afterthought, not before. Ndio maana amesema we are not saved by works, but those who are saved by faith, they produce works. Kwa sema wala si anasema ambayo Mungu aliumba tangia awali ili tuenende, naitwa mwenendo, tuenende kwayo. Ko ijapokuwa mwamini haokolewi na mwenendo wake, lakini yasema ngoja tuanze na mtu. Ijapokuwa mtu haokolewi kwa mwenendo wake, lakini kila aliyeokolewa huwa na mwenendo mwema. That's what we expect, that's what God expect because of what? The nature iliyoko ndani yake. Na ndio maana kwenye Warumi 5:5 ambapo basically definition ya mwenendo tunaweza kuita love walk. Kwa ujumla love walk. Sababu kwenye love walk ndo kuna kiasi. Kwenye love walk ndo kuna uaminifu. Kwenye love walk ndo kuna utu wema. Kwenye love walk ndo kuna, sio kama umeelewa eh? Yes, nitasema kitu hapa alafu tutaenda kuweka sawa. Ndio maana tunasema hivi kwenye Warumi 5:5 anasemaje? Tumaini halitayarishi. Sasa kusema kidogo. Tumaini halitayarishi. Warumi 5:5. Kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kiumbe kipya ni mtu mwenye Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni capacity ya Mungu kukusaidia kuenenda katika upendo. Namna Mungu alivyomimina upendo, sio amechukua upendo akamimina ndani yako, amekupa the engine inayo produce love, ambayo nini? The Spirit of God in you. Na ndio maana Wagalatia 5:22 nasemaje? Tunda, lakini tunda. Tunda means effect. Lakini tunda la Roho ni upendo. Actually ni confusion tu. Pale tunachoraga miti na tunawadanganya watoto, tunachora mti mkubwa tunaweka matunda 9. Actually grammatically wrong, kwamba utumie neno tunda alafu uchore matunda. Grammatically tungesemaje? But the fruits of the Spirit are love, joy, long suffering, goodness, gentleness. And practically hata Kiingereza kinatusuta na Kiswahili kinatusuta. You can draw a tree and put 9 or 9 apples. Mara kwanza ni kama apple tu, haijawekwa kama machungwa. You can draw a tree and put 9 angle. Mama ameweka mikono. Imeanza. Now angalia English ya kawaida. We all, wangapi wanajua Kiingereza kidogo hapa? Neno fruit ni singular au plural? Ngoja niwaulize kama iko fine Kiingereza. Tukisema but the fruit of the Spirit is, and then you said love. Even in mentioning things we put there are. Au mnaonaje? Alafu huweki fruit pale, unaweka fruits. Then they become 9. Apart from there, that will be grammatical error. So what is the solution? Kigiriki haina punctuation marks, si ndio? Kwa ningeconsider kwa nini wametumia singular hapa. Kwa pale ingekuwa lakini tunda la Roho ni upendo. Siweki koma. Naweka ni semicolon au colon ambao unaweka kuonyesha kwamba I'm explaining what I'm said before.
Semicolon au colon? Nukta na koma. Kwa sema which I mean or, and these are, tunda la Roho ni upendo. Kumbuka kwenye Warumi 5:5, pendo limemiminwa ndani yetu. Ina make sense, eh? Ina make sense, eh? Okay, but how can I see love? Nitaona joy. Nitaona fadhili. Kwa hiyo hizo ni nini? Description, characteristic of love. Hizo 8 ni characteristic of love. Single love. Single love. Jamani, single love. Love na utu wema sio vitu viwili tofauti. Utu wema uko ndani ya nini? Upendo. Uaminifu uko ndani ya nini? Upendo. Kiasi, kuvumilia. Kwa nini unavumilia wengine? Kwa sababu unawapenda. Iko sawa, eh? Iko sawa. Nani ameongea kwenye Wagalatia 5:22? Paulo. Okay. Neno uvumilivu kitenzi chake ni nini? Kuvumilia, si ndio? Nenda kwenye Wakorinto wa kwanza 13. Alafu quickly ni kuonyesha alivyo mention the same thing, lakini akadescribe kwenye zile characteristics alizoacha kule. Naomba nisome 22 alafu tuende kule. 22 nasemaje? 5:22 nasemaje Galatia? Lakini tunda la Roho ni upendo. Tungeweka hapo hiyo semicolon yetu, si ndio? Ambayo ndani yake kuna nini? Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Najua wengine wanaongeza upole kiasi, sababu hataki kuwa pole. Upole, koma, kiasi, afu juu ya mambo kama hayo. Maana basically hizi characteristic sio 8, ni zaidi. Lakini amemention ili asiendelee kumention, akasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Iko sawa, eh? Iko sawa, eh? Twende kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 13. Tuanzie tu mstari ambao hapa amesema nikiwa sina upendo nini na nini. Tuangalie tu sehemu ambayo amecharacterize upendo kama inafanana na Wagalatia 5:22. Ni mstari wa ngapi? Wa 4. Anasemaje? Upendo huvumilia. Naomba niulize, uliona uvumilivu kwenye upendo kule mbele kwenye Galatia? Kwa hiyo nikisema katika upendo kuna uvumilivu, am I right? Am I right? Okay, upendo hufadhili. Kule anasemaje? Katika upendo kuna fadhili kule. Upendo hauhusudu. Kwa hapa ameongeza hata mengine ambayo hayako kule. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia. Umeona huvumilia yote, huamini yote. Umesikia imani kule? Hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Kwa hiyo tunda la Roho ni upendo. Upendo una hizo characteristics. Kwa the eighth mention there ni one fruit. Shida ni kwa sababu tunapenda kufundisha kutumia mapicha picha. Yametukaa. Kwa unajaribu sasa kusema tunda la Roho ni pendo, alafu nyingine ni kwa tunda ni moja. Kwa hiyo nikisema Mungu ametupa amri ya kupendana, basically how can I practically know kwamba wewe una upendo? Demonstrate those characteristics. Si ndio, eh? Sio kama unaelewa, eh? Kwa nini unavumilia wengine? So you love them. Kwa nini unawafadhili wengine? You love them. Si ndio, eh? Kwa nini una kiasi? Actually you control the things so you don't want to damage others. Sio kama unaelewa, eh? Yes, you are not selfish. Kwa sababu upendo hautafuti mambo yake. Kwa nini wewe ni mwaminifu? Kwa sababu you love. Iko sawa mpaka hapo, eh? Kwa hizo ni characteristics za upendo. Kwa Paulo, okay, turudi kwa Yakobo. Kwa Yakobo alikuwa hayuko kinyume na nani? Na mtu yoyote ambaye tumesoma aliyetufundisha imani. Tufundisha imani. Sasa uliza swali afu tumalize. Chukua mic.
Hapo Hapo kwenye ikuwa ina maana pia kwenye kufanya Bible interpretation, yani lazima pia tuangalie hizo kwamba hii lugha ina feature zipi, yani like kama ulivyosema hapo kwenye love umesema hawakuweka semicolon. Like mimi sijaona hapo semicolon.
Yeah, imeweka koma Kiingereza na Kiswahili.
Sasa where did you get it?
Yeah.
Ina maana pia when we read Bible na tukitaka kufanya translation, we have to look grammatical meaning za hiyo lugha pia, especially kwenye hivyo vitu.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano hapo yani iko tu upendo, lakini haijaweka semicolon kwamba hivi vyote vina define au vina refer love as love na sio vitu ambavyo viko tofauti.
Naendelea. Iko tofauti na love.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nataka tu kusema hapo, kuna somehow.
Yeah. Kwa hiyo na one of the, ndo maana chuoni wachungaji wote au wote wanasoma theolojia wanafundishwa introduction to Greek na introduction to Hebrew. Ujue baadhi ya morphology za hiyo language, kwa sababu lugha Biblia iliandikwa, Agano Jipya iliandikwa Kigiriki, Agano la Kale iliandikwa Kiebrania. So you have to know a bit of maumbile ya maneno kwenye hiyo lugha. Kwa mfano unaambiwa Kigiriki haikuwa na capital letters na small letters, ilikuwa zote ni caps. Kwa kujua hapa ni Roho Mtakatifu na ni roho ambao ni wa mwanadamu, unatakiwa kuangalia nini? Context. Usome habari nzima kwamba ana refer which spirit. Okay. Kwa nini mimi nimefika conclusion hapa alitakiwa tuweke semicolon? Sababu we referred other places. Si ndio eh? Kwa sababu kwenye context ambayo tunajifunza huko mbele kwenye Principles of Bible Interpretation, kanuni za uchambuzi wa maandiko, tutajifunza haya yote. Yaani hapa nimeenda tu ahead kwa sababu we need to clear something. Lakini hizi tutajifunza ndio sehemu ya Bible study. Kuna kanuni kama 8 ambazo naonaga mimi ni basic kujifunza. Kanuni moja wapo inaitwa nini? Ancient language. Kujua Kigiriki na Kiebrania. Na tutafanya in very simplified way. Hauwezi usijeza, yeah, that will sound like Greek. Kwa sababu kitu kigumu atasema sound like Greek. Hiyo ni kile kigumu. No, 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 no. Sio kigumu. Na kuna application ambazo zimerahisisha sana. I'll give you all of them kwa ajili ya study material. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo lugha ilikuwa haina nini? Haina punctuation marks, haina nukta, haina koma, haina ulizo. Ni actually ni either ulikuwepo wakati wanaongea or you study the context. Which is that's why Bible study inahitaji pia smart people, watu ambao wako tayari kufanya study. Sababu Biblia ya mwaka elfu moja, miaka 33 Anno Domini na sasa hivi imepita miaka mingi sana. Language has been growing, lugha imekuwa inakuwa, lugha imekuwa inazaliwa, inakufa. Na kuna maneno ukisoma kwa haraka walivyokuwa wanasema bila kutafsiri in a current language unapata changamoto. And that's the essence of church to do Bible study. Ni ku bring their world together in our world, tujue waliposema hivi walimaanisha nini, ili tujue tusemeje leo. Rahisi tu. Basi. Rahisi tu. Lakini pia even proper thinking too. Ambapo nimewafundisha kwenye proper thinking. Ya ndio maana akasema watu wengi wakienda kanisani wana switch off the brain. Sawa? Unaweza ukasoma tunda la Roho ni upendo, kiasi, furaha. No, no. Hebu think kidogo. Is that a proper English? Sio umeelewa eh? Hiyo tu mtu anayejiuliza hivyo, why are you putting singular and you are mentioning a lot of things? That kwa sababu kwenye kanuni ya usoma maandiko kwenye usomaji kuna kanuni 8 pia ambao huwa anapenda kufundisha kwenye kitabu cha Akaanza Kutoa Musa toleo la pili, nimefundisha kanuni ya 8. Nasemaje? Is there the seemingly contradiction and how you do Bible study? Like nimesoma mstari hapa nasema mbona kama grammar haiko sawa? Is there anything I'm not seeing? Then it call attention for go deeper. Kuna vitu ambavyo viko plain, huhitaji kwenda deeper. Yaani iko imenyooka tu. Si ndio eh? Si ndio? Yeah. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye Agano Jipya imefundishwa kwamba Mungu ametupa kiasi kwanza. Inafundisha ametupa upendo. Then ina describe how does upendo operate. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. So this is very important. This is very important. Kwa hiyo Yakobo tumesema he's not against Paul, he's not against what? He's not against John. He's not against Peter or any other of the Bible.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya somo la pili ambayo tutajifunza Introduction to the Principles of Bible Interpretation. The Art of Bible Interpretation, ambayo itakuwa very interesting part. Actually hiyo ndo tool ambayo inakusaidia hata kesho unapoulizwa maswali, you have the tools there. Unatumiaje multiple translations? Unatumiaje Greek? Unatumiaje Hebrew? Na namna ya kusoma pia nitafundisha. So we go through that. Haitakuwa ngumu. Sawa eh? Kwa usione kwamba mimi nimeshuka kutoka mbinguni, mimi peke yangu ndo na uwezo wa kujua huyu anajuaje? Kuna namna. Wewe itafika sehemu you are answering question like me for the thing I never taught you. Kwa sababu you have the same pattern. Si ndio? Mtu mmoja alinisikiza siku moja akasema, unajua wewe kijana mimi nakuelewa tu, ni mtumishi wa Mungu. Akasema mimi nakuelewa sana. Japo siwezi kufanya kama ila mimi nakuelewa sana. Sasa yani wewe utengenezi watumwa. Wewe unatengeneza prince kama wewe, watu wanaweza kufanya kama wewe. Yaani the way unavyo, kumbe wanajua. Ila lakini mimi sina neema kama hiyo. Neema yangu ni kudanganya. Neema yangu ni kurukaruka, kuhakikisha kwamba ufunuo wangu unakuwa deep kuliko wa kwenu wote. So at the end of the day, let me assure you, haitakuwa ngumu nyie kufanya kama anaofanya. Haitakuwa ngumu kabisa. Sababu we explain taratibu hatua kwa hatua. Does it sound like I'm a magic man? No. Tuna engage our minds together, si ndio? Na tunaona vitu vikiwa realized. Tunajiuliza maswali and we reach somewhere. I trust God. Kweli mimi naamini. Na tutafika mahali you can do what I'm doing. And that's the purpose of this class. Si ndio eh? In your small scale. At least basi uweze kujibu na maswali ya watoto wako. Watu wanakuuliza maswali, wanasema, kwa hiyo Adamu alikula embe, chungwa. Anasema, achana na mimi, kamuulize mchungaji. You be able to answer us. Sawa eh? Lakini pia kwa ajili ya mwenyewe uwe na uhakika na imani yako. Imagine unaona Biblia iko contradictory. Na siku hizi kwenye ulimwengu wa teknolojia, mitandao, watu wana argue a lot. Na unakuta Wakristo wanakuwa derailed kwenye mitandao, wanavyo argue, wanavyo type kwenye comment, unasema mama yangu Masai jeshi hizo wapanda farasi wake. Nini kimewapata hawa? Alafu Jumapili ndo wanasimama wanahubiri hallelujah. Hallelujah. Lakini siku zinakuja na hizi ndizo sasa ambazo people will mind much about Bible study. So mimi naona kama sisi ni mbegu, lakini Mungu anaandaa jeshi kubwa sana. They might not even be here, lakini kuna wengine pia wanaandaliwa mahali mahali. Mimi I know the era ambayo Mungu anafanya. He going to bring back Bible study kwenye local churches. Kwa hata wengine hawawezi kuwa GFG, lakini local churches will start doing Bible study properly. I'm telling you, watu ambao tutashangaa, how can this church come to this point? Kwa sababu God is doing something in our generation and we are praying for it. Sawa eh? Ya, tusije tukasema kama nani kama mtumishi wa Mungu Elia, nimebaki peke yangu, nimejizazia 700. Kiburi kinaziba mpaka uwezo wa kuona Mungu. Na wewe ni nabii, Mungu anachofanya kwenye generation more watu mamia ambao wanasikiliza. Can we pray? Baba yetu, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu sana. Asante kwa kutuleta tena kukusanyika namna hii na kuanza kucheki maandiko na kuanza kuona kile ambayo ni moyo wako hasa. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya hayo maneno ya kujaza vichwa vyetu. Tunaomba kwa sababu ya nguvu za Roho wako katika utu wa ndani, tuwezeshe kuishi haya ambayo tumejifunza. Tuwezeshe kumanifest the reality of who we are in Christ. Kwa namna ambapo umetupenda ukadhihirisha upendo wako, ukaonyesha namna ulivyo mwema na kusoma maandiko haya. Na tunaona namna ambayo umetupa imani na tukaichukua hiyo imani yako ambayo ni pendo limemiminwa ndani yetu. Kwa kuwa wewe ulimtoa mwanao akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba na kupokea kwa sababu ya capacity ya huyo Roho aliyeko ndani yetu, na sisi tunapokea uwezesho wa kutenda sawa sawa na wewe ulivyotenda. Tunaimarishwa katika fikra zetu, tupokee ufunuo wa utendaji wa neno lako. Kila mmoja wetu aweze kukua katika maarifa haya kwa namna ya kwamba anaweza kumfundisha mtu mwingine, anaweza kuenenda na kuexpress faith yake katika maneno yake, katika usemi na mwenendo wake wote. Katika jina la Yesu. Tutakapokutana siku nyingine, tunaamini katika ujenzi wa wale ambao watasikiza pia audio na kutazama video, wanakuwa watu bora hadi maarifa ya utukufu wako yatakavyoijaza dunia kama maji yaijazavyo bahari. Katika jina la Yesu, amen. Mmebarikiwa sana, asanteni kwa kuja na kusikiliza haya.
Hello ndugu yangu, naamini umekuwa na muda bora kabisa kujifunza part 4 ya episode pendwa kabisa kwenye episode hii. Mungu akubariki sana. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Endelea kutufuatilia kwa masomo yanayofuata. Umebarikiwa sana. Excellence is our portion. Ufanisi ni sehemu yetu, ni sehemu yako, ni sehemu ya Next Level pia. Mungu akubariki sana. Amen.